Karibu sana mwanamichezo. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Mawala Bakali. Nimekutana na Nasoro Yanga kwa mara nyingine. Nasoro Yanga huyu sio Nasoro Yanga ile wa kipindi kile. Nasoro, umependeza mwanangu.
Nashukuru Yanga Afrika.
Na leo nimekuona umeshuka kwenye gari la Engineer Hersi. Sio kawaida hii. Wewe kuna kitu. Wewe ni mtu wa system au?
Hakuna, mimi nilikuwa natoka zangu nyumbani na kuja mpilani. Wamenikuta njiani wamenipa lift. Kwani kupewa lift vibaya?
Sio mtu wa kawaida, lift apewe mtu yeyote yule.
Ujue rais wa Yanga Afrika ni rais wa mashabiki na watu wote. Si ushaelewa? Na sio yani sio rais wa kujiona. Kwa hiyo akimuona mwanachama wake popote pale anasimama na anamsalimia. Kama anaona anachelewa anamtia kwenye gari anakwenda. Ndio rais bora. Hajawahi kutokea ndani ya ardhi ya Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Lakini sio mtu yeyote Nasoro, kuna watu wake bwana.
Yoyote yule.
Usiseme yeyote yule.
Yoyote yule.
Mlipopita njiani mlikutana na mashabiki wangapi ambao wanakuja uwanjani?
Hatujakutana na mashabiki.
Sema ukweli. Mlikutana na mashabiki?
Hatujakutana na mashabiki.
Hamjakutana na shabiki yeyote?
Ila tumshukuru Mwenyezi Mungu Shabani, mimi na wewe kufika uwanja wa KMC.
Allahumma amina. Kwa hilo hakuna ambaye anapinga.
Kwa sababu leo kuna kitu kinaenda kufanywa, yani KMC kwa maneno aliyoongea msemaji wao jana, wataomba uwanja upasuke waingie kati.
Ni kwa nini?
Leo wa Tanzania, ligi ya Tanzania tokea ianze, watu hawajaona hat-trick.
Ndio.
Ila leo Watanzania wanaenda kuona hat-trick ya kwanza. Hii weka Prince Dube Mpumelelo mtoto wa mfalme leo anafunga hat-trick ya kwanza ndani ya uwanja wa KMC, na ligi tokea ianze haijafungwa hat-trick.
Hat-trick yenyewe ya nani? Ya nani hat-trick yenyewe? Haya maneno yanatunzwa haya.
Haya maneno sio utunze tu na unisubiri mechi ikisha. Si ushaelewa?
Nakuelewa kabisa.
Haya maneno tunza na nisubiri mechi ikisha, tunaenda kushuhudia hat-trick ya kwanza.
Ikiisha. Pale ambapo Prince Dube ataikosa hat-trick ya leo ambayo Nasoro ameitabiri, nitakutafuta.
Nitafute, na akipiga hat-trick nitafute.
Nitakutafuta muda wote. Mechi ya leo itakuwa na ugumu kiasi gani kwa Young Africans na itakuwa na urahisi kwa kiasi gani kwa Young Africans kutokana na performance yao?
KMC kama watacheza wanavyochezaga, mimi naenda kuona si chini ya goli 6. Na kurudia tena, KMC wakicheza kama wanavyochezaga na wachezaji wetu wameamka vizuri kabisa, goli 6 zipo.
Na si umepata kodi kwenye gari humo kama umeambiwa kwamba leo tunaziona goli ngapi? Semekana watu wazito leo.
Sijapata kodi yoyote, ila KMC kitachoenda kuwaponza ni mdomo wa msemaji wao. Sawa, kama msemaji wa mdomo wao.
Kumbe unasikia, kumbe mtoto wa mwisho wa engineer. Yule godi anakuambia vipi?
Godi asante wana, Godi asante.
Wewe ni mtoto wa mwisho wa engineer. Tukikwambia sisi ndio unatukaidi.
Asante sana. Ujue mpirani kuna maneno mengi sana. Ila cha msingi tusubiri ndani ya dakika 90 utaenda kuwaona Yanga. Sisi sasa hivi tunataka ubingwa. Tena sisi tunataka ubingwa bila kupoteza mechi.
Nataka ubingwa bila kupoteza mechi.
Yeah.
Kwa mechi ambazo zimebakia kwa upande wako unaiona mechi gani ngumu labda Young Africans kukutana nayo?
Mechi sisi tunaenda kucheza ngumu na Azam tu.
Na mnamuogopa Azam FC?
Hatumuogopi.
Kwa nini mnamuogopa?
Kwa sababu Azam sisi tunamweza. Na ndio mechi yetu tunaenda kushangilia ubingwa.
Ndio mechi yenu?
Tunaenda kushangilia ubingwa.
Tunangoja kwanza mechi ya leo, mechi ya leo ambayo itaamua matokeo. Ujue mpira uwanjani unakutana na wanaume 22 na huwezi kutafsiri kwamba au huwezi kukisia kwamba leo atashinda nani. Japokuwa performance ya Young Africans ni kubwa, lakini hauwezi kutabiri kwamba leo Young Africans anampiga goli ngapi Nasoro. Wewe mpira si unaujua?
Na ujua.
Wewe huwezi kutabiri.
Hamna, sio kwa KMC.
Sio kwa KMC.
Sio kwa KMC.
Top assist Feisal Salum Abdallah, Mtanzania ambaye pekee amesimama kule top scorer yeye, lakini top assist ni yeye. Pengine Prince Dube leo mnamtafutia magoli kama ulivyosema afunge hat-trick ili aweze kuongoza kwenye top assist pale, top scorer wa ligi yetu. Pengine kwa upande wako nawaambia nini akina Allan Okello na akina Max Nzengeli na akina Pacome kuweza kumsaidia leo Prince Dube kuweza kuibuka na hata goli moja hata mbili tatu?
Kwanza uzuri wa Yanga Afrika, Yanga hawatafuti mtu fulani awe mfungaji. Ila wachezaji wa Yanga wanaenda kuipambania kusudi timu yao ishinde. Si ushaelewa? Sasa kama kuna timu inapambana mchezaji awe mfungaji bora, Yanga hakuna. Yanga anapambana timu yao ichukue kombe. Kwa hiyo kama kuna timu wanapambana kwa nini wao?
Swali langu la mwisho, ulionekana kwenye video ya mzee Kadege unamtolea pesa mzee mwenzio ili mke wake arudi pale, lakini nimezungumza jana na mzee Kadege, inasemekana yule mwanamke bado hajarudi. Nasoro.
Wewe ni miongoni mwa shabiki mwenzie wa Mzee Kadege na mnakaa sehemu moja, ni ndugu yako yule Mzee Kadege. Mwanamke hadi leo hajarudi. Mna utaratibu gani kumrudisha yule mwanamke?
Kadege mimi jirani yangu, tunakaa karibu kidogo. Ila na utaratibu ulivyo, kesho tutaenda kumrudisha mkewe.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa shilingi 150,000.
150. Kwa mwanamke, yani subiri Mzee Kadege, mwanamke na ushabiki, ameweka mbele ushabiki kuliko mwanamke.
Amekosea na amekiri, kwa vile amekosea na amekiri basi. Na Mnandi tuliongea akakubali. Basi tunategemea kesho muda tutaambia waandishi wa habari tutaenda kuchukua mkewe.